Inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Jalali Mjalia Waja ametujalia tukutane wakati huu kwenye matangazo ya DW mjini Bonn. Hujambo na karibu. Karibu kwenye matangazo haya. Jina langu ni John Juma.
DW Habari za Ulimwengu.
Ninayekusomea ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari. Baraza la juu la bunge la Urusi laaridhia unyakuzi wa majimbo manne ya Ukraine. Ukraine yaondoa rasmi uwezekano wa mazungumzo na Urusi. Na rais wa Iran ajaribu kuwatuliza waandamanaji. Habari kamili. Moscow. Baraza la juu la bunge la Urusi limeridhia unyakuzi wa Urusi wa majimbo manne ya Ukraine ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson, hatua inayokiuka sheria ya kimataifa na iliyoibua ukosoaji mpana wa mataifa ya Magharibi. Shirika la habari la Urusi TASS limeripoti kuwa baraza la shirikisho lilipiga kura ya umoja wa kupitishwa muswada wa kuyaunganisha majimbo hayo kwenye shirikisho la Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesaini mkataba wa kuyachukua majimbo hayo Ijumaa iliyopita na baraza la chini la bunge ama Duma liliidhinisha jana Jumatatu. Putin atakaposaini muswada huo na kuashiria unyakuzi huo utaanza kutekelezwa. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameondoa rasmi uwezekano wa mazungumzo na Urusi kufuatia hatua ya Urusi ya kuyanyakua majimbo manne ya nchi hiyo. Tangazo hilo la Zelensky limechapishwa hii leo likisema haiwezekani kufanya mazungumzo na Rais Vladimir Putin baada ya uamuzi wake wa kuyachukua majimbo hayo manne ya Ukraine. Amri hiyo ilipitisha uamuzi wa Baraza la Usalama wa Kitaifa na Ulinzi la Ukraine wa kuimarisha vikosi vyake vya ulinzi na kutafuta silaha zaidi kutoka kwa washirika wa Magharibi ili kujibu hatua hiyo ya Urusi. Mapema leo, Baraza la Juu la Bunge la Urusi liliidhinisha unyakuaji wa majimbo hayo ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson na kuwa sehemu ya Urusi. Dubai. Rais wa Iran Ebrahim Raisi hii leo ametoa mwito wa umoja wa kitaifa wa kujaribu kutuliza ghadhabu ya umma dhidi ya watawala nchini humo katikati ya ongezeko la maandamano ya kuipinga serikali yaliyoigubika Iran kwa wiki kadhaa sasa. Raisi amekiri kwamba jamhuri hiyo ya Kiislamu ilikuwa na udhaifu na mapungufu, ingawa amerudia matamshi kwamba machafuko yaliyochochewa mwezi uliopita na kifo cha msichana Mahsa Amini akiwa mikononi mwa polisi wa maadili haikuwa chochote zaidi ya njama za maadui wa Iran.
دشمن دنبال کاهش سرمایه
Adui analenga kuuvuruga umoja wetu, anataka watu wapoteze matumaini na anataka kuzidisha udhaifu na mapungufu yetu. Hatukatai udhaifu na mapungufu, lakini sasa tuna nia ya kufanya kazi pamoja ili kupunguza ugumu kwa watu, tukiongozwa na kiongozi wetu mwenye busara.
مشکلات مردم را بکاهیم.
Madai yake yanaunga mkono yale kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei aliyezilaumu Marekani na Israel kwa kuchochea machafuko katika hotuba yake ya kwanza juu ya maandamano ya nchi nzima siku ya Jumatatu. Warsaw. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema masharti ya Poland ya kuitaka Ujerumani kuilipa matrilioni ya fedha ya fidia kutokana na uharibifu uliofanywa wakati wa vita vya pili vya dunia hayawezekani. Amesema hayo kwenye siku ya pili ya ziara yake baada ya mazungumzo na mwenzake wa Poland na kuongeza kuwa Ujerumani inatambua kwamba mjadala huo wa fidia ulikwisha fungwa. Amesema ni dhahiri kwamba bado kuna maumivu yanayokwenda kizazi hadi kizazi na pengine watu nchini Ujerumani wanaweza wasilitambue hili kila mara, na kuongeza kuwa vijana nchini Ujerumani lazima waendelee kukumbuka madhila yaliyojitokeza na kusisitiza ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili. Waziri wa mambo ya nje wa Poland kwa upande wake ametilia mkazo wa ushirikiano katika masuala ya nyuma, ya sasa na ya siku za usoni, akisema anashawishika kuwa msimamo wa serikali ya Ujerumani kuhusu suala hili utabadilika kwa mazungumzo. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Geneva. Kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel Patiwa tuzo ya shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR kutokana na utayari wake wa kuwapokea zaidi ya wakimbizi milioni 1.2 pamoja na waomba hifadhi mnamo mwaka 2015 na 2016. Sehemu ya taarifa ya kamishna mkuu wa UNHCR imesema Dr. Merkel alionyesha kile kinachoweza kufanikiwa iwapo wanasiasa watachukua mkondo ulio sawa katika kutafuta suluhu kuelekea changamoto za ulimwengu badala ya kuyahamishia majukumu kwa wengine. Tuzo hiyo ya wakimbizi ya Nansen ambayo hutolewa kwa mwaka na UNHCR hugharimu euro 150,000 na imepewa jina hilo kumwenzi Fridtjof Nansen, raia wa Norway na mtetezi wa masuala ya kiutu aliyetunukiwa tuzo ya kimataifa ya amani ya Nobeli mwaka 1922. Washington. Ndege za kivita za Marekani na Japan zimefanya luteka ya pamoja ya kijeshi kwenye bahari ya Japan baada ya jaribio la kwanza la kombora lililofanywa na Korea Kaskazini kuelekea Japan baada ya kipindi cha miaka 5. Kamandi ya kijeshi ya ushirikiano wa Marekani na Pasifiki iliyojikita katika kisiwa cha Hawaii imesema jukumu lao kuelekea suala la ulinzi wa Jamhuri ya Korea na Japan linasalia madhubuti na kuongeza kuwa luteka hiyo ilifanywa na ndege za kivita za Marekani na Japan. Korea Kaskazini leo imefyatua kombora la masafa ya kati kuelekea katika pwani yake ya mashariki likiwa ni jaribio la tano, hatua iliyoibua ukosoaji kutoka Marekani, Umoja wa Ulaya na majirani wa Korea. Na hatimaye Jakarta. Maafisa wawili nchini Indonesia wamefungiwa maisha kujihusisha na soka ikiwa ni sehemu ya hatua zinazochukuliwa kufuatia mkanyagano kwenye uwanja wa mpira mwishoni mwa wiki uliosababisha vifo vya watu 133. Mjumbe wa tume ya nidhamu kwenye shirikisho la soka nchini Indonesia PSSI Erwin Tobing amesema Abdul Haris aliyekuwa mwandaaji wa mechi hiyo na Suko Sutrisno aliyeratibu shughuli za usalama uwanjani humo hawataruhusiwa tena kujihusisha na shughuli za soka. Maafisa hao wawili wanatokea timu ya soka ya Arema iliyokuwa mwenyeji wa mechi iliyokumbwa na kadhia hiyo katika uwanja ulioko jimbo la Java Mashariki. PSSI pia imeipiga Arema faini ya dola 16,400 na kuzuia mechi zote ilizokuwa mwenyeji zilizosalia kwenye msimu huu. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni. Inawakaribisha.